Haukuumbwa kuwa maskini, haukuumbwa kutofanikiwa, haukuumbwa kuteseka, haukuumbwa kuwa na ndoa mbaya, haukuumbwa. Ukiona unapitia katika maisha fulani, wakati mwingine ni maisha labda uliyachagua mwenyewe, ulichezea maisha, ama ulisababishiwa, ulikuwa na maisha mazuri ukasababishiwa, ama wachawi walichukua nyota yako, ama wachawi waliloga biashara yako, ama ulipata watu wabaya katika maisha. Lakini hiyo isikupe shida kabisa. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Vitu vyote vya duniani ni mali ya Mungu, na Mungu alisema tuende tukavitawale. Sasa hautakuja kuishiwa fedha tena utakapofuata vidokezo nitakavyoelekeza katika video hii. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo, Mungu anakaa ndani yetu. Amini kwa dini yako yoyote. Uwe Muislamu, amini kwa dini yako. Uwe Mkristo, amini kwa dini yako. Uwe Mhindi, amini kwa dini yako. Uwe Mpagani, amini kwa dini yako. Kikubwa ni usivunje sheria za nchi, sheria za nchi kwa sababu na usivunje sheria za ulimwengu, yani universe. Leo nitafundisha jinsi ya kufanya usio unaishiwa pesa za kutumia milioni 1, 2, yani hizo ziwe ni pesa za kawaida kwako. Utafanyaje? Niko nje kidogo ya Mwanza, kwa hiyo nitaongea kwa maneno, sitatumia vitendo. Utachukua kitunguu saumu kimoja kizima. Sasa kabla hujakiachanisha kitunguu saumu, huwa kuna yale magamba ya nje ya kitunguu saumu. Ukishachukua yale magamba ya nje ya kitunguu saumu, utayachoma. Baada ya kuyachoma moto, yale majivu yake jitahidi unayaweka kwenye sahani. Yaani wakati yanaungua kwenda sahani karibu, ili majivu yakidondoka yadondokee kwenye ile sahani. Halafu utachukua fedha ya noti. Hapa sina fedha ya noti, lakini nitatoa mfano. Unaweza ukachukua 1000, ukachukua 2000, ukachukua 5000 au ukachukua 10,000. Utachukua yale maganda ya kitunguu swaumu ambayo tuliyachoma, utaweka juu ya noti. Halafu utakapoweka juu ya noti, jitabirie kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, nataka fedha zinijie kama mafuriko, sitaishiwa fedha tena. Tamka kama dakika 10. Kama huwezi dakika 10 basi tamka mara 7. Mimi Lois Emmanuel sitaishiwa fedha tena, sitakuwa maskini tena. Baadaye utaikunja ile noti kukuelekea wewe namna hii, huku ndani ikiwa na yale majivu ya kitunguu swaumu. Ikiwa na yale majivu ya kitunguu saumu, utasema kwa nguvu ya kitunguu saumu. Kumbuka nimeshawafundisha kitunguu saumu kina nguvu sana za kiroho. Kitunguu saumu, mkojo, chumvi ya mawe, maji ya mvua, maji ya asili yana nguvu sana za nguvu za kiroho. Kwa utachukua noti yako hiyo fedha, utaenda ukaweke kwenye mkoba. Utaenda ukaweke kwenye mkoba sehemu ambayo, au kwenye wallet ambayo unawekea fedha kila siku. Kaa na hiyo fedha kwa muda wa siku 7 na usimuonyeshe mtu yoyote. Kama ukitunza kwenye mkoba, tunza hiyo fedha kwa muda wa siku 7. Kila siku asubuhi utakuwa na manifest, unadhihirisha. Kuanzia leo sitaishiwa fedha tena. Fedha zitakuja kwangu kama mafuriko. Watu wenye fedha watanitafuta, watu wenye fedha watanihitaji, watanipa kazi, watanipa connection. Tunza kila siku asubuhi utakuwa unanuia, unarudisha tena mle mle. Usikifungue, unarudisha kwenye mkoba ama wallet. Tembea nacho kwa muda wa siku 7, ama kiweke kwenye mkoba wako ambao unawekeaga hela kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo utaifungua ile note, halafu utachukua ile majivu, utaenda nje, utadhihirisha kwamba asante Mungu na imekuwa, unayapuliza kuelekea angani. Halafu ile fedha ambayo ulikuwa umewekea yale majivu, nenda kaitoe sadaka popote, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe kwa maskini, popote. Hiyo ni sadaka, sio ya kwako. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu za asili. Tunaamini katika kuongea, yani kumanifest. Tunaamini katika kuvuta vitu, kuattract, na tunaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anakaa ndani yetu. Ndani yako wewe una uwezo wa kufanya vitu na vikatokea na vikadhihirika. Nashukuru sana wale ambao mnanipa shuhuda. Endelea kufanya, moja ikikataa fanya nyingine, lakini pia kumbuka uishi kwa amani na mke wako, ishi kwa amani na wazazi wako, ishi kwa amani na watoto wako.
Watu hao watatu, ishi kwa amani na Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza kazuia, Mungu universe anaweza kazuia baraka kwa sababu labda kuna vitu fulani fulani nakosea. Na kama ukikosea tukiwa kama binadamu, nimeshafundisha video za nyuma jinsi ya kufanya kujiondoa katika mkosi uliojiingiza mwenyewe pengine bila kujua ama uliingizwa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kabla sijaanza kwenye magonjwa, nikukumbushe pia kwamba tunazo dua za novena. Mpendwa mtazamaji, novena ni dua za Katoliki zilizoandikwa na watawa, na katika Biblia zimo Yesu alivyofufuka siku ya tatu alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 9 kabla hajapaa kwenda mbinguni. Walijifungia mahali wakiongea na Mungu mchana na usiku. Novena, unajifungia mahali unaongea na Mungu mchana na usiku bila kuwasiliana na wanadamu, bila kuwasiliana na ulimwengu, labda kuwe na dharura kubwa. Kwa hiyo dua ya novena, labda unaona maisha yako yasongi, umeshaenda kwa waganga, umeshaenda kila mahali kuombewa, imeshindikana, umeshafanya kila aina ya uchawi na makafara, imeshindikana, tumia dua ya novena. Umefilisika, ulikuwa na mali zimefilisika, tumia dua ya novena. Ndani ya siku 40 kila kitu kinafunguka. Familia yako haieleweki, ndoa, mke, mme, watoto, vurugu ndani, tumia dua ya novena, kila kitu kitakaa sawa. Pengine una makesi, kesi zimekuvuruga, zimekuchanganya, umebambikwa, ama wakati mwingine kweli umefanya kosa lakini hukutarajia kufanya kosa wala hukufikiria. Unaweza kukuta tu ni mtu alikufanyia uchawi ukajikuta umefanya kitu kibaya, kumbe ni bila kujua, bila kufikiria, alafu baadaye unakuja unajuta, niliwezaje kufanya kitu kama hiki? Kumbe ni mtu pengine amekufanyia uchawi. Kwa hiyo dua za novena ndio zinaokoa vitu vikubwa vikubwa. Wakati mwingine unakimbia mahali, unakimbia unaondoka, kumbe pengine ni laana ya ukoo. Badala ya kukimbia, rekebisha kwanza, oga mwili wako vizuri, tengeneza mwili wako vizuri kama nilivyoelezea video ya nyuma, halafu ndio nenda katafute maisha duniani, nenda nje ya nchi, nenda ulimwenguni, kaonana na matajiri, utapata mafanikio makubwa sana. Lakini pia natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi wenye ukubwa wa sentimita 7, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija, unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Na tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, utatumia kwa muda wa mwezi mmoja kwa wanaume wazee. Tunazo dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa za tonsils. Tonsils hizi inakuwa inaota ndani ya koo, inakuwa na maumivu sana, na wakati mwingine mtu anashindwa kula chakula. Pia unapokuwa na tonsils sana, tonsillitis zile, epuka sana kunywa maji ya mvua. Maji ya mvua yatazifanya ziongezeke zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na tonsils na kutibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Tunazo dawa za kushusha pressure. Dalili kubwa ya pressure ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kiuno kuuma sana, kifua kubana, mwili kuishiwa nguvu. Tunaishusha kwa muda wa siku 30 na kana unaona kwanza dozi yetu ya pressure, siku hiyo hiyo pressure inaanza kushuka. Kama kifua kiwa kinabana, pressure ilikuwa inakusumbua inaanza kushuka siku hiyo hiyo. Tunazo dawa za kushusha ugonjwa wa kisukari. Wakati mwingine pressure na sukari huwa zina tabia ya kuleta stroke, kiharusi. Unaweza ukaparalyze upande mmoja, ama unaweza moyo ukapanuka kwa sababu ya pressure, lakini ikishafikia hatua imeshaharibu mwili, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za meno, meno yanayooza uking'oa ili inang'oka ili. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za kikohozi sugu, asthma, pumu. Tunazo dawa za mifupa, magoti na maungio, mgongo. Tunazo dawa za figo, ini na kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali kwa kutumia home remedies, tiba za nyumbani. Na nikukumbushe tu kwamba anapatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085, au kwa wewe uliyeko nje ya nchi anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment na kunitumia message kwenye WhatsApp. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.